Basi mpenzi msikilizaji wa 97.1 Rise FM Radio, nikukaribishe katika kipindi chako kizuri kabisa cha Ulimwengu wa Simulizi, na leo nimeweza kupata bahati ya kuzungumza na binti mmoja ambaye anakuwa anajulikana kwa jina la Grace. Grace bwana atazungumza mengi sana ambayo pia ni mkasa wake wa kusikitisha, lakini pia kusisimua. Hebu kaa vizuri, alafu pia uweze kufuatilia mwanzo mpaka mwisho hiki kipindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda ungetueleza sasa nini ambacho kilikupata ama mkasa gani ambao ulikuwa umekupata uweze kushare na wasikilizaji waweze kufahamu.
Kwa majina naitwa Grace Samsoni, ninaishi Morogoro. Huu mkasa unaokuja sasa hivi na kuhadisia ni ukweli kuhusu maisha yangu uliotokea kati ya mwaka 2000 kwenye mwaka 2009 hadi kwenye 2010. Kwa majina yangu kamili niliopewa na wazazi wangu ya kuzaliwa nilikuwa naitwa Agnesi. Ili jina la Agnesi ni jina la bibi yangu, bibi mzaa mama. Mara ya kwanza kabisa nakumbuka nilivyokuwa darasa la tatu, nilikuwa usiku nikilala nilikuwa naota ndoto. Ndoto zenyewe nilikuwa naota nipo na bibi tunaongea tu vitu vya kawaida, yani vitu tu vya maisha vya kawaida. Lakini mi nikajua ni kama ni ndoto. Ikatokea mara ya kwanza, ikatokea mara pili tena. Kuna siku tena nakumbuka usiku nikalala, bibi akaja tena kwenye ndoto. Akaniambia, mjukuu wangu, kuna zawadi nataka nikupe. Mimi nikanajiuliza ni zawadi gani? Baadaye kuna kitu hivi kama alikishika kwenye kimkoba, akaniambia nitakupa hii itakusaidia sana. Kwa siku ile akaniambia kwa leo tu nakupa hivi, lakini mimi nikakataa. Asubuhi nilivyoamka nikajua tu ni yale ya kawaida, nikajua tu ni ndoto ya kawaida. Na sikumwambia mama wala sikumwambia mtu yoyote. Siku ya pili yake tena usiku nikawa nimelala, akanitokea tena bibi, akaniambia hivi, chukua hivi hapa vitu. Mimi sasa nikawa naogopa, kwa nini bibi anitokee kwenye ndoto? Alivyokuwa vile anavyotokea, kwa nini anitokee kwenye ndoto? Nikawa naogopa. Sasa afu vile vitu anavyonipa, yani vingine kabisa akavifunua, nikawa nilivyoviona ni nini? Ni vitu vile vya uganga. Kwa hiyo nikawa nakataa. Vile vile ikawa nikiamka tena asubuhi nikawa simwambii mtu yoyote, ila nikopo nakaa nao tena moyoni mimi mwenyewe, nikawa naogopa kuambia wazazi. Siku zikaenda vile vile tu usiku bibi akawa anaendelea kunitokea kwenye ndoto, akawa ananiambia chukua hivi hapa vitu, mimi kila siku popo nakataa. Ndipo ndo akaanza kunisumbua sasa usiku kwenye ndoto. Kila siku akawa ananitokea ananiambia chukua hivi hapa vitu. Ukichukua hivi hapa vitu vitakuwa vinakusaidia sana katika maisha yako. Utakuwa unaogopewa. Yaani kile kitu ambacho utakuwa unachokitaka yani kwa hapa duniani vitakuwa vikusumbua, lakini mimi nikawa nini? Nikawa bado naogopa kuvichukua.
Labda unatuelezea wakati unapewa hivyo vitu na ukawa unakataa kuvipokea, vilikuwa katika mfumo gani? Vilikuwa vinafanania naje? Kwamba vilikutisha? Kwa nini ulikuwa unakataa kuvipokea? Kwamba vilikuwa vinatisha ama kuna kipi ambacho ulikuwa unakiona mpaka ukawa unakataa kuvichukua?
Nilikuwa nakataa kuvichukua kwa sababu vilikuwa moja kwenye mkoba, na huo mkoba nakumbuka ni ulikuwaga mweusi. Ile siku ya kwanza tu anavifunua vile kunionyeshea, yani kulikuwa na vitu vya ajabu ajabu, kuna vinyembe nyembe, kuna kama sio ndo vile vile sio wanavyopigaga vile vya waganga, vile vidude mimi sivijui vile la vile kama ni vile yani vile kama waganga vile ukiona vile jinsi wanavyokuwaga wanawatibu watu. Kulikuwa na vibuyu, kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vya uganga, ndio maana nilikuwa navikataa.
Hapo ukiwa na umri wa miaka mingapi ya wakati unakabidhiwa hiyo mikoba na wewe kuikataa, ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 10, nilikuwa darasa la 4.
Haya, utuambie sasa, baada ya hapo kukataa nini kilifuata?
Sasa baada ya kukataa, bibi akaa kila siku ananifuata usiku, akawa sasa anaanza kunisumbua. Akawa ananiambia lazima uchukue paka vitu kwa sababu katika ukoo wetu wote wewe peke yako ndio umechukua jina langu, na hilo jina langu lazima ulichukue, lazima vitu vangu urithi, na mimi ndio nimekuchagua wewe. Kwa hiyo lazima uchukue. Kwa hiyo mimi nikawa nakataa kila siku. Kwa hiyo usiku akawa ananitesa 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 sana. Kuna kipindi ikawa inafika anakuja usiku sasa akawa ananiambia kama ukikataa nakuua. Nakumbuka kabisa kuna siku nililala nikawa akaja akanionyesha kaburi kubwa sana, alafu mule ndani ya kaburi kulikuwa nimezikwa mimi mwenyewe na picha yangu. Nakumbuka nilipiga sana makelele siku hiyo. Nilipopiga makelele ndo mama akaja akaniuliza kuna nini? Ndo siku hiyo nikaamua tu niache, bora nimwambie tu mama ukweli kushinda kukaa nao moyoni. Ndo nikamwambia mama kuwa Bibi anakuja usiku anasumbua, kuna vitu anataka kunigaia. Mama akaniambia, ndo mama akaniuliza ulikuwa toka lini? Nikamwambia tu toka muda. Akawa anashangaa tu. Kwa hiyo toka lini, kwa nini sasa ukawa uniambii? Sema nilikuwa tu hali ile ya utoto nikawa namuogopa kumwambia. Baada ya hapo tena bibi usiku tena akawa ananitokea, kunitokea akawa ananiambia, mwanangu, mjukuu wangu utakuwa na akili sana. Licha hivyo darasani tu nilikuwa na akili toka muda. Lakini akaniambia nitakuongezea akili nyingi afu utajua wabaya wako wote. Leo naanza kukuonesha wabaya wako wa darasani. Kuna picha kabisa zikatokea wanafunzi wenzangu ambao nilikuwa nasoma nao kabisa darasani. Akawa ananiambia hapa ndo wabaya wako ambao hawataki darasani uendelee na usiendelee ni kielimu.
Kabla ya kote huko, hebu tuambie kwanza kwamba bibi alikuwa anakuchukua. Alishe kabla ya hapo kote kukuonyesha, alishe kukuchukua labda huko nyuma alikuwa akikupeleka wapi na ni watu gani ambao mlikuwa mkiwaona huko?
Alikuwa ananichukua, ananipeleka mimi sehemu nyingine usiku sipaoni, yani sehemu za ajabu ajabu za kutishatisha, kuna watu wengi nawaona. Lakini yani sana sana kupo katika wale watu ambao kupo namjua, ni kupo namjua tu ni yeye, lakini wengine kupo wote siwafahamu.
Watu wengi, lakini pia tungetamani kujua hayo maeneo yalikuwa ni angani ama ilikuwepo ni chini labda kuzimu au ilikuwepo ni wapi? Utuelezee.
Mara kwanza kabisa alivyokuja kunichukua, mara kwanza kabisa alivyokuja alijua tu kwenye ndoto, ilikuwepo tulikaa kama kwenye chini ya mwembe. Akawa ananiambia, tukawa tunaongea tu hivyo kwa njia ya ndoto, lakini siku nyingine kupo alikuja kunichukua, ananipeleka kwenye makaburi. Makaburi ambayo mimi sijui hapo wapi, lakini nakumbuka ni makaburi. Na aliniambia kuwa yeye ana nguvu sana, ni kokote ninapohitaji kunipeleka atanipeleka. Kwa kupa ananipeleka makaburini, saa nyingine yani hata kwenye ile miti mikubwa ile chini ya pale miti kwenye makusanyiko ile wachawi. Na pia kama ananiambia siku nyingine zidi kama nitakubali kuchukua vitu vyake, basi atakuwa ananipeleka hata sehemu nyingine, ikifuata huko chini ya bahari, sehemu yoyote ambayo nitakapokuwa napahitaji alikuwa anasema atanipeleka.
Je, uliahidiwa cheo chochote na bibi kutokana na vile alivyokuwa akija kukuambia?
Aliniambia kwa sababu aliniambia katika ukoo wake wote peke yangu mimi ndo nimechukua jina lake. Kwa hiyo mimi nitakuwa mkubwa katika ukoo wetu na pia nitaheshimika. Alafu vile pale kwa sababu yeye mapepe, yani yeye uganga wake ulikuwa uganga wa kujua vitu. Kwa hiyo akaniambia na wewe utakuwa unajua kila kitu. Ndio maana siku moja hata usiku nilivyolala ndo akaja kuniambia kuwa kuna wanafunzi wako ambao wa baada ya kwako unasoma nao. Leo nataka ni kesho nitakuja kukuonesha, lakini leo nakuonesha tu hao hapo uwaone, na kesho asubuhi utaona kitu kitachoenda kukuambia. Na kweli akanionyesha marafiki zangu. Na asubuhi tu nilipofika nilivyoenda shule, nikashangaa kule marafiki zangu akaniambia, "Yaani wewe una bahati tumekuja leo kwenu lakini hatujakuona, si ulikuwa wapi?" Sasa mimi kanajiuliza, nilikuwa wapi vipi? Lakini ndo baadaye nikaja kukumbuka kumbe bibi aliniambia kuna marafiki zako wabaya shuleni, kwa hiyo utakuja kuwaona. Nilivyorudi tena usiku nyumbani kama kawaida, nikawa na nimelala kama kawaida yake. Tena kuja ndoto akaniambia lazima uchukue vya mikoba, kama hutochukua nini lazima utateseka. Ndio siku hiyo nikamwambia mimi bibi sitaki. Alivyoniambia hivyo akaniambia basi nitakutesa sana. Na kweli toka siku hiyo nikaa naumwa kichwa, nikiumwa kichwa unaweza ukasema labda nakufa, yani nilikuwa naumwa kichwa, naumwa kichwa. Vile kilivyozidi kinaendelea kuuma, usiku tena akawa ananitokea ananiambiaje, ananiambia ukikubali tu utakuwa umu, utakuwa nini, utakuwa mtu mkubwa. Sasa mimi bado nikaa nakataa. Lakini tena kabla hapa akaniambiaje, kama hutaki kuamini, ngoja kwanza nikupe zawadi tu moja ambayo itakuwa ni surprise kwako. Na kweli yani akaniambia kwanza wewe utakuwa unamuona mbaya wako wote. Na kweli toka siku hiyo yani nilikuwa usiku nikilala, nilikuwa naona kabisa mchawi yoyote ambaye akija nyumbani kwetu namuona, yani atokee pande gani, pande zozote zile namuona. Kwa hata usiku vile nikawa nikilala naona kabisa wachawi, kuna wachawi wanakuja wanatokea upande wa magharibi, upande wa mashariki nawaona. Au nikienda sehemu yote nyumba ambayo mbaya, ambayo kama ina vitu vya uchawi, ina vitu vya uganga, lazima nijue, yani kupo najua. Yani hata kama nikiongozana na mtu yote, kama una vitu vyako vya uchawi, lazima nijue. Kwa hiyo kutokana na vile darasani kwetu kupo pia kuna wanafunzi wachawi. Kwa hiyo vile usiku kupo wakija, yani wakiwa wakipita hata tu angani hivi, nikawa naona asubuhi, afu nikiwafuata shule nawaambia nimeona, wakawa wanakataa, lakini nilikuwa naona kabisa wanakuja hao na bibi zao.
Pia hata mtaani kulikuwa kuna mama hivi, nilikuwa tu nawaamkia kama kawaida. Lakini toka sikio walikopo wakipita na wenyewe si wakajua kama labda nawaona, toka sikio kila nikiwaamkia wakawa hawaitikii. Afu nikawa namwambia mama, kuna mama fulani mchawi, mama fulani mchawi. Kila mchawi ambaye kupo mtaani kwetu namjua, na yeyote ambaye anaopita nilikuwa najua. Kwa hiyo hapo akanipa kutokana ile mara kwanza ili anishawishi ili nikubali kuchukua vitu vyake vya uchawi.
Labda kuna kitu chochote ambacho ulipakwa ama ulipewa ama ilikuwaje mpaka ukaanza kuwa unaona, au kuna maneno gani ambayo uliambiwa, ilikuwaje mpaka ukaanza kuwa unaviona vitu ambavyo ulikuwa uvioni? Au kuna kitu ulipewa ukakikubali, au kuna maneno ambayo uliambiwa ukakubali, au kuna kipi ulipakwa, ulipewa kitu?